Haturudii makosa. Baada ya kushindwa kupata ushindi kwenye michezo miwili ya mwanzo, mastaa wa Yanga wameapa kupambana leo ili kuhakikisha wanapata alama tatu kwa mara ya kwanza. Yanga leo saa 1 usiku itakuwa ugenini kuvaana na wenyeji wao Medeama FC ukiwa ni mchezo wa raundi ya tatu ya hatua makundi kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika. Katika mechi mbili zilizopita, Yanga iliambulia sare ya bao 1-1 dhidi ya Al Ahly, huku pia akiambulia kipigo cha mabao 3-0 mbele ya CR Belouizdad. Hivyo mchezo wa leo utatoa picha kama ataweza kufuzu hatua ya robo fainali. Wakizungumza, mastaa wa Yanga alisema atapambana ili kuhakikisha anapata ushindi ili kujiweka kwenye nafasi nzuri katika kundi lao. Beki na nahodha msaidizi wa Yanga Dickson Job alisema, tumetoka kupoteza alama muhimu katika michezo miwili iliyopita, hivyo kwa sasa tunaweza kwenda kupata matokeo ya ushindi na wala sio jambo lingine. Tutaanza na Medeama. Sisi kama wachezaji tutahakikisha kuwa tunapigania matokeo ili tushinde. Naye kiungo mshambuliaji wa Yanga Maxi Nzengeli alisema kuwa tumekuja Ghana kutafuta matokeo mazuri. Tutafanya kila namna kuhakikisha kuwa hilo linafanyika ili tuweze kutimiza malengo yetu. Mechi haitakuwa nyepesi, hiyo ni kawaida michuano hii, hivyo lazima tutumie maarifa yetu yote kupata matokeo. Pia Gamondi ajilipua Yanga, ataka ushindi leo. Gamondi ameweka bayana kuwa licha ya kumkosa mmoja mabeki wake muhimu Joyce Lomalisa, lakini amejipanga kupambana kupata ushindi katika hali yoyote ili kujiweka kwenye mazingira ya kufuzu hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Yanga leo anahitaji ushindi dhidi ya wenyeji wao Medeama FC ya Ghana katika mchezo wa tatu wa hatua makundi utakaopigwa kwenye uwanja wa Baba Yara mjini Kumasi nchini humo. Mchezo huo wa raundi ya tatu ya hatua makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, huku timu hizo zinakutana mara ya tatu mwaka 2019, ilikuwa katika hatua makundi ya Kombe la Shirikisho Afrika, ambapo mwaka huu Yanga ilikubali kichapo cha mabao 3-1 mbele ya Medeama FC zilizokutana Ghana na bao 1-1 katika mchezo wa marudiano uliochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga analazimika kutafuta ushindi kwa ajili ya kuweka matumaini yao ya kutinga hatua robo fainali na kufikisha pointi 4 zinazoweza kuisogeza hadi nafasi ya tatu au ya pili kwenye kundi D. Kuelekea mchezo huo, kocha Gamondi alisema kikosi chake kipo tayari, anafahamu ugumu wa kukabiliana na wapinzani wao, wamejipanga vizuri kusaka ushindi dhidi yao. Gamondi alisema anaamini hakuna mechi rahisi katika mashindano hayo, hasa anapocheza ugenini. Tunawaheshimu wapinzani wetu, ni timu nzuri inaundwa na wachezaji bora na wamekuwa na wastani mzuri wa kupata bao kila mechi. Hatuna nafasi ya kusema tunajilinda, kitu muhimu ni kucheza kwa nidhamu kubwa, kulinda na kutafuta ushindi, alisema Gamondi.